Miongoni mwa haki za wazazi wawili juu ya watoto wao, taatul walidaini fi talaqi, ni kwenda kuwatii wazazi wawili katika jambo la talaka. Vipi? Mfano mathalan, baba yako au mama yako ameona mambo fulani ambayo yapo kwa mke wako ambayo sio mazuri, na mambo haya yametibiwa, lakini mwanamke yule habadiliki, mwanamke yule hanyooki wala haingii katika njia ambayo ni nzuri. Baba na mama wana uwezo wa kukwambia yule binti umuache. Sio maneno yangu mimi Sheikh. Tutaona je, ni maneno ya Ustadhi Isa au ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, haqun ala alwaladi, ni haki juu ya huyu mtoto, taatul walidaini fi talaqi imraatihi, kuwatii wazazi wawili katika jambo la talaka la kumuacha mke wake. Idha kana min ahli diyanati, lakini ni pindi wale wazazi wawili ikiwa ni watu wa dini, ikiwa ni wacha Mungu, wanapokwambia hili jambo unatakiwa ulitekeleze. Walam ya'murahu bitalaqiha limaslahatihima, na wala wasimuamrishe yule kijana kumuacha mke wake kwa ajili ya maslahi yao wao wawili. Wanapomuamrisha yule binti aachwe na yule kijana ni kwa ajili ya maslahi ya yule ambaye ni kijana wao aliyemuoa mke yule, sio kwa ajili ya maslahi ya wazazi wake wawili. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema kanat tahti imra'atun uhibbuha, anasema alikuwepo chini yangu mwanamke ambaye nampenda sana. Huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sikilizeni vizuri, anasema kanat tahti imra'atun uhibbuha, alikuwepo chini yangu mwanamke ambaye alikuwa anampenda. Wa kana abi, na alikuwa baba yangu ambaye ni Umar ibn al-Khattab, yakrahuha, anamchukia yule mwanamke. Mtoto anampenda mke wake, lakini baba ambaye ni Umar anamchukia mkwewe ambaye ni mtoto, ambaye ni mke wa nani? Wa mtoto wake. Fa amarani abi an utalliqaha, balaa ikaja hapa, akaniamrisha baba yangu nimpe talaka yule mwanamke. Abdullah bin Umar anashtakia huyo, akasema ya kwamba baba yangu ambaye ni Umar akaniambia nimuache yule mwanamke ambaye nilomuoa. Fa abaitu, nikakataa. Maana huwa ni pagumu hapo shekhe, yani from nowhere baba aje akwambie, sikiliza mwanangu, huyu mwanamke naona hakufai, na wewe ukiangalia ndo umekufa umeoza, bado kuzikwa tu hapo. Anakwambia mzee, mimi nataka huyu mwanamke humuache. Sasa ndio yanamkuta Abdullah bin Umar, anaambiwa na Umar bin al-Khattab ya kwamba anahitaji huyu mke wako wewe umuache. Abdullah akaangalia akaona hapana, huyu mzee leo naona kama hayuko sawa. Fa abaitu, anasema mimi nikakataa kumuacha. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, anasema nikaamua hili jambo kwenda kulizungumza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya Rasulallah, sahaba wako Umar bwana amekuja leo aniambia mimi nimwache mke wangu, mimi nimelikataa jambo hilo bwana. Anamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema baada ya kuambiwa maneno hayo na Abdullah, ya Abdullah ibn Umar, ewe Abdullah mtoto wa Umar, talliq imra'atak, muache mke wako. Pabaya hapo eh? Muache mke wako. Mtume na yeye anagonga msumari wa moto kwenye kidonda, Anamwambia kama baba yako amekwambia umuache, basi na mimi nakwambia taliqi imra'atak, achana na mke wako. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 1189. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 5138. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Alhadith, hadithi niloisoma, dalilun, hii ni dalili ala taati alwalidain, juu ya kuwatii wazazi wawili, fi talaqi imraatihi, katika mtu kumpa talaka mkewe. In kana min ahli diyana, ikiwa wazazi wawili ni watu wa dini, wasalahi, na ni watu wema, walam yakuna dhawa hawa, na wala isiwe kumwamrisha mtoto wao kumpa talaka mkewe ni kwa sababu ya matamanio yao wazazi wawili. Hapana. Ikiwa mathalan wazazi wawili wameona matatizo, wameona balaa kwa yule ambaye kwamba aliyeolewa na mtoto wao, ya kwamba huyu mke hafiki naye mbali kwa sababu ya tabia zake chafu, kwa sababu ya tabia zake mbovu, basi mzazi ana haki ya kukukalisha chini na kukwambia, mwanangu we, mimi nimeliona jua kabla yako wewe, na kama nimeliona jua kabla yako wewe, basi huyu mwanamke hautofika naye mbali, si kwa sababu ya watoto mnaozaa, wala sio kwa sababu ya maisha ya baadaye, hamfiki mbali. Kwa hiyo unahitaji huyu mwanamke umwache. Hapa unatakiwa useme sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Achana na huyo mwanamke. Nenda kwenye kitabu Faidhul Qadiri Lilmanawij, kitabu nambari 4, ukurasa ni wa 262.